Kama tukiendelea kutiana moyo, tukiendelea kufake, ninaye Yesu, kila kitu kipo sawa. Kuna wakati utafika matokeo inabidi yazungumze, sio story tena. Kuna wakati utafika ni matokeo ndio natakiwa fanyeje? Yazungumze. Una Yesu Kwa historia ya Yesu tunamjua sisi, mtu akiwa ndani yake, yani Yesu akiwa ndani ya huyu mtu, huyu mtu hawezi kuwa na maisha haya. Prove to us kwamba una Yesu ndani. Unaonyesha nini kama Mkristo? Magari, mataifa wanayo magari, nyumba, mataifa wanazo nyumba. Mataifa si wanazo nyumba? Ndio, manyumba wanazo, magari wanayo. As a Christian, utaonyesha nini kwa mataifa kwamba this is the proof that I have Jesus?
Amen.
Una proof gani ndani yako? Una kitu gani cha kuonyesha? Mtu yoyote mwenye Mungu ndani, mtu yoyote ambaye anajiita ni Mkristo au ameamua kuwa Mkristo au Kristo anaishi ndani yake, tofauti yake yeye na mtu wa dini ni hii moja kubwa, sio lifestyle.
Moja.
Kuna watu hawana Mungu, hawanywi pombe, hawavuti sigara, hawatukani, hawana dhambi yoyote unayojua wewe. Ni watakatifu bila Mungu. Nikisema ni watakatifu bila Mungu maana yake ni kwamba hawajamkiri tu Yesu, lakini wenyewe kama wenyewe, hata ukiwamulika hivi kwa microscope, ukiangalia kwa mbali hivi, huoni doa ndani yao, lakini hawana Yesu. Kwa hiyo ukisema hivi, mimi nilikuwa mlevi nimeacha, kwa hiyo hiyo tena inatosha. Bado tofauti yako wewe na mataifa iko kwenye kitu hiki.
Kimoja.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Tofauti ni nini? Ni nguvu. Power. As a Christian, if you lack power, you lack God. If God is in someone, power has to be revealed. Lazima nguvu ionekane. Nguvu inaonekana. Na nguvu sio watu kudondoka bana.
Amen.
Nitajie kama sasa na nguvu. Mbona nikiambia watu wadondoke? No, the way you run your things. Yaani mtu ana kampuni lake, analiendesha kwa nini? Kwa nguvu zake za giza. Wewe una nguvu za giza, ni Baba katika jina la Yesu. Maadamu unaye mimi, yani mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu. Hii kampuni inaenda, hii biashara inaenda, hili jambo linaenda.
Amen.
Watu wanaachana, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu hatuachani kwa kuwa nguvu yako iko ndani yetu.
Amen.
Kwa misukosuko inakuja, nguvu ya Mungu inafanyaje? Inaweka pamoja. Kwa nini? Power.
Amen.
Power.
Amen.
You lack power, you lack God. Kwa power so pa, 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 chini mapepo kwa jina actually ni nguvu ndogo. Mtu mwenye Mungu anakemea mapepo. Kunakuwa na Mungu, alafu kunakuwa na nguvu za Mungu, vitu vile tofauti. Ukimwamini Yesu kwa kinywa chako, ukaokoka, ukaacha maovu, wewe una nani? Una Mungu. Lakini issue ya nguvu haiji kwa kukiri. Issue ya nguvu inakuja kwa gharama unazolipa. What are you doing for Christianity? Ukristo huu ni zawadi umepewa. Kwa mfano tukikwambia wewe ni manager, umefanya nini huu manager tuliokupa kwenye kitengo chetu, kwenye kampuni yetu wewe ni manager. Tangu umekuwa manager umefanya nini? Tangu umekuwa rais umefanya nini? Kwa hiyo Christianity is a gift, is an office. You have been given an office. Ni office umepewa na Mungu. Umefanyia nini huu Kristo? Amen.
Amen.
Paulo anacho cha kusema kwamba kwenye Ukristo mlionipa nihubiri injili kwa mataifa na nimeandika nyaraka mbalimbali ambazo leo hii zinatumika kama reference kwa kuhubiria watu wengine. Ni Paulo amefanya. Bahati mbaya leo Biblia haiandikwi tena. Hata ufanye vitu gani vikubwa hautaandikwa kwenye Biblia ikasoma duniani kote, kwa sababu kuna watu watakupinga wewe, si ndio?
Amen.
Lakini Ukristo umefanyia nini? TB Joshua hayupo, amelala. Kuna mtu anaweza kadoubt uwepo wa TB Joshua leo hii? Kuna mtu atadoubt kwamba hajawahi kuishi mtumishi wa Mungu mwenye nguvu? Kuna mtu atadoubt hicho kitu? Hakuna. Mavidonda yasiyopona tumeona kwa macho yetu yakifanyaje? Yakipona.
Bona.
That's what power. Na hii power inamilikiwa na mtu yoyote. Sio lazima uwe prophet, sio lazima uwe mchungaji ili umiliki power. Kumbuka nimekwambia power ni ule uwezo wa kurani mambo yako mwenyewe kwa msaada wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Yaani ni kwamba wakati wengine wamekwama, wanawaza kwenda kwa waganga, wewe huwazi hicho. Unasemaje? Ninaye Mungu ndani yangu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vikaenda. Ukapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu, haiwezekani nikapata hasara kwenye kampuni wakati mimi nimekubeba wewe. Nipe tofauti ye Bwana, katika jina la Yesu. Nakataa hasara, nakataa hasara, nakataa hasara. Ghafla unashangaa faida hizi hapa. Hiyo ni nini?
Amen.
Power.
Amen.
Watoto shuleni wafanye vizuri, wakwako waite, call them, waambie kuanzia leo nabadilisha akili zenu hizi, naweka akili za kiungu ndani yenu. Kuanzia sasa mtakuwa na akili za kiungu katika jina la Yesu.
Amen.
Unafundisha watoto wako namna ya kukiri matamko kwamba mimi sio, sitakuwa mkia, mimi nitakuwa nini? Kichwa. Wanakiri hivyo, wanakiri hivyo. Unashangaa ghafla dogo hesabu ilikuwa inamchanganya, ghafla anaweza kuelewa hesabu. Kwa nini? Power. Power. Ukijipima wewe Mkristo na mtu wa kawaida kwa kwenda kanisani, tunaenda wengi wengi. Hata asubuhi ya leo kuna mtu amelala guest lakini ameenda wapi? Kanisani. Kwa hiyo ukisema hivi naenda kanisani, no, hujafanya kitu bado. Ukikosa nguvu umekosa nini? Uthibitisho wa Mungu uliye naye.
Nakumbuka nimekwambia nguvu ya Mungu sio tu kuombea watu wakapona. Kuna vitu vingine ni karama, ila uwezo wa kufanyaje? Wa kuendesha mambo yako kwa msaada wa nani?